E bana, hichi ni moja kati ya kionjo ambacho Harmonize katika ngoma ya kwake na Ibraah ambayo inaenda kureleasiwa katika siku hii ya leo. Itambulike kwamba Harmonize kwa hivi sasa ni moja kati ya star ambaye anafanya poa kupitia ngoma hii ya kwake na Ibraah ambayo itakuwepo katika EP inayoenda kureleasiwa usiku wa leo, na baada ya hapo itakuwa katika platform tofauti tofauti katika mtandao katika siku ya kesho. Itambulike kwamba leo utakuwa kuna listening party ambao watu wengi mastaa tofauti tofauti wameweza kualikwa, akiwa Harmonize ambaye ni CEO kutoka katika lebo ya Konde Gang, lakini pia na mastaa wengine kwa mfano kama Rayvanny, kuna watakuwepo kina Lunya, watakuwepo wazee wa Singeli ambaye pia mojawapo kati ya hao basi ni moja kati ya mtu ambaye ni mashabiki wakubwa sana kutoka katika lebo ya Konde Gang ambaye anatambulikana kama Dulla Makabila. Basi Ibraah katika siku ya leo anaenda kuonyesha ukubwa wake kupitia EP ambayo inakuwa ni EP ya pili tangu aanze mziki. Basi asipokamatwa kijana huyu, basi kuna namna au anaweza akasababisha jambo lolote kubwa katika swala zima la industry ya Tanzania. Itambulike kwamba Ibraah ni moja kati ya star ambaye basi amekuja kwa kasi sana kwa mwaka huu, amerelease ngoma zaidi ya 10, yani ngoma za kushirikishwa, ngoma 9 ameshirikishwa, ngoma moja ameshirikisha ambayo ni Dharau, ameshirikisha Harmonize ndani yake. Mpaka kwa hivi sasa ngoma ya Nafunga Mwaka ni moja kati ya ngoma ambayo amerelease na inafanya poa katika mtandao wa YouTube. Itambulike pia katika mtandao mwingine, kwa mfano kama mitandao ya kuuza muziki, mfano kama Boomplay, Deezer pamoja na Spotify, inazidi kufanya vizuri siku hadi siku. Moja kati ya mahojiano ambayo Ibraah ameweza basi kuyafanya ni moja kati ya mahojiano na kuongelea swala zima, je, hii EP, mbona kama watu walikuwa wamezani kwamba EP ilikuwa inatoka mwakani, je, hii inafunga mwaka, ngoma ya kwake inafunga mwaka, ilikuwa ni ngoma ya kufunga mwaka kweli au EP ndio ilikuwa imetagetiwa? Basi akajibu na kusema kwamba EP ndio ilikuwa target kubwa, lakini nafunga mwaka ilikuwa ni moja kati ya bonus ya katika mwaka huu. Basi katika mwaka huu mimi nitawapa EP pamoja na hiyo nafunga mwaka. Kwa maana moja au nyingine Ibraah ameenda kuwapa surprise mashabiki zake. Kwa hiyo ni moja kati ya kazi ambazo amezifanya mwaka mzima na target yake ilikuwa ni kurelease mwaka huu. Kwa hiyo hii siku ya leo itaenda kuwa listening party, kila mmoja wapo ataenda kusikiliza ngoma zake ambazo atakuwa anazi appreciate, na hii ambayo Harmonize ameweza kuposti basi ndo ngoma namba 1 katika EP ya kwake Ibraah. Basi bana, Mr. kuna la ziada kwa muda huu. Ni Harmonize News, bye bye for now.